Hivi nilivyo, nikikwambia kwamba baadhi ya mawaziri na washonea nguo unaweza ukakataa, na hilo sikuwahi kuwazia.
Mm.
Nakumbuka mara ya mwisho kipindi Ufaransa ilikuwa inagombea, rais mwenyewe ambaye anaongoza kwa sasa, nguo alizozitumia kipindi hizo tulizishona kwenye kiwanda nilichokuwa natumikia hicho kipindi nilichokuwa nafanyia kazi, na mimi ndo nilikata nguo zake kwa mkasi na kwa mkono wangu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hilo nashukuru sana Mungu kwa kuwa kuna vitu ambavyo baadhi tunavidharau wakati tunakuwa kwenye mazingira ambayo ni tofauti, lakini vikifika sehemu nyingine unakuta tunavithamini, wanavithamini wengine.
Mm. Ndio. Mm.
Ndio maana hata nilipofika hapa nilisema sitavaa nguo ambayo nilishona mimi.
Ndio.
Tamani mafundi wa hapa nao wanishonee kwa mkono wao na mimi nikapendeza.
Amen. Amen.
Kwa hiyo pamoja na hayo, kunishonea kwangu ndio unazidi kuona zile changamoto za mafundi cherehani. Ndio maana nimempongeza sana na mafundi wenzake kwa namna wanavyofanya kazi usiku na mchana ili watu waweze kupendeza namna hii.
Ndio. Ndio.
Basi nazidi kushukuru Mungu kwa kuwa ilikuwa ndoto yangu nifike hapa.
Mm.
Najua naweza nikaongea mengi hapa nisikate, lakini pamoja na hayo nitaongea tu machache haya, lakini mengine nitaendelea kuongea bado nipo pamoja na siku chache, lakini bado nipo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu aliyeniongoza kutoka huko akanifikisha hapa salama, na nina imani kwamba ataniongoza pia hata kwenye mizunguko yangu ya kawaida kwenye mambo mengine tofauti ambayo nayo nazidi kumshukuru sana Mungu kwa namna anavyoendelea.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo namuomba sana Mungu azidi kunilinda na aniongoze hata makuu, azidi kutenda makuu.
Ndio. Ndio.
Namshukuru sana Mungu kwa kuwepo mahali hapa ambapo nilitamani siku nyingi sana niweze kufika, lakini changamoto zilikuwa nyingi, sikufanikiwa kufika pamoja na majukumu mengi, lakini nina imani kwamba muda ulikuwa bado haujafika, ijapo nilihangaika huku na huku ili niweze kufika zaidi ya mara tatu, na baadhi ya nauli zilipotelea humo humo, sikuzitumia.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini namshukuru sana Mungu kwa kuwa kwa leo nipo na nimesimama mahali hapa.
Amen.
Ilikuwa ni ndoto yangu siku nyingi, na naweza nikasema zaidi ya miaka miwili sasa nikiwa nimepokea imani hii ambayo nilikuwa nimeipata kwa njia ya mtandao, wakati mtu anatafuta vya kutafuta tafuta, baadhi ya nyimbo nikaanza kuzisikiliza humo humo, nikapata na shuhuda nyingi nyingi.
Ndio. Mm. Ndio.
Zile shuhuda zikaanza kunivuta na nikaanza kufaidika kutokana na zile shuhuda ambazo watumishi wa Mungu wengi walioko mahali hapa waliweza kuzitoa mtandaoni.
Ndio. Amen.
Na hilo namshukuru sana Baba kwa kupata wazo hili la kutumia nguvu nyingi kurusha vitu mtandaoni, pamoja na changamoto nyingi, komenti mbalimbali ambazo unakuta zinamkatisha tamaa mtu kuendelea kurusha vitu, na baadhi ya kufungiwa baadhi ya mitandao.
Mm. Amen. Ndio.
Na Mungu kwa hili kipekee namshukuru sana.
Mm.
Pia nashukuru sana wazazi, mama na baba hapo, ambapo kwa siku ya leo kama mnavyoniona niko hapa, nina wazazi wengine wa kimwili ambao wapo nchi nyingine, lakini bado sijafika kuwaona.
Ndio. Na. Ndio. Ndio. Ndio.
Nilisema ni heri nianzie hapa
Ndio. Amen.
ambapo roho yangu ilipata kutulia. Ni kweli kwa sisi ambao tuko mbali tunapofuatia mtandaoni changamoto ni nyingi.
Mm. Ndio. Ndio.
Pande mwingine pale inapokata network inapokuwa haijakaa vizuri, au pale ambapo mambo yanakuwa hayajakaa vizuri kule, unapata changamoto nyingi.
Mm. Ndio. Ndio.
Unajikuta umekaa unasubiria hata lisali moja, mbona kitu hakirushwi tena, unaanza kutafuta vile vya zamani, na ndio umuhimu, na ndio maana namshukuru sana Mungu kwa kuwa pamoja na hayo vile vingi ambavyo mnakuwa mlishaviweka mtandaoni vinatusaidia pale ambapo kunakuwa kumetokea changamoto yoyote.
Mm. Ndio. Mm. Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana Mungu.
Kuna mtumishi mmoja alikuwa anapenda kusema kwamba unaunganisha vikikatika, yanayofuata unaunganisha.
Aha.
Nilikuwa nasema kimoyomoyo, kweli ikikatika hata nusu saa naweza kuunganisha.
Eh.
Nasema mtumishi wa Mungu amechemsha.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo hatukukata tamaa.
Mm.
Naye alitutia moyo kwamba hata ikikatika uishi ili uendelee kupata ibada.
Ndio.
Lakini pia namshukuru sana Mungu. Kama mnavyosikia sauti sio ya kwangu hii, imebadilika kidogo, imepotea.
Ndio. Eh.
Ili nashukuru sana Mungu kwa kuwa ni kipindi kirefu zaidi ya sasa ya miaka 9 ambapo sijawahi kusikia sauti yangu ikiwa hivi.
Eh.
Lakini baada ya kufika hapa siku ya kwanza tuingia kwenye ibada nikajikuta naimba sana na sauti kapotelea humo humo.
Ndio. Eh.
Basi nikagundua
Amen.
kwamba roho yangu kuna kitu kikubwa nilinyima, kwamba pamoja na kusali kwenye makanisa hayo, kama hili halikutokea, kumbe kuna kiwango ambacho kilikuwa bado chini.
Mm.
Kwa hiyo hili nalo likanifariji kwamba kuna kitu kikubwa sasa ambacho kinazidi kuingia ndani yako, ndio maana hata baadhi ya vitu vinaanza kubadilika.
Mm. Amen.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Ndio.
Najifunza, naendelea kujifunza. Samahani sana.
Mm. Hamna shida.
Kwa yeyote ambaye yuko hapa, naendelea kujifunza kwake kulingana na hatua mbalimbali ambazo mlizonazo mahali hapa.
Ndio. Mm.
Lakini bila kushukuru Mungu kwa namna nilivyokuta mahali hapa pamejengwa, kwa namna nilivyokuta watumishi wa Mungu walijitoa kwa njia mbalimbali na kufanikisha haya yote.
Ndio. Ndio.
Nikasema kwamba labda ndo niko huko huko nilipokuwa au ndo niko Afrika.
Ndio.
Lakini yote na yote najua haya yote yalifanikiwa kwa nguvu za Mungu.
Ndio.
Namshukuru sana pia, na hili namtia moyo mtumishi Sara na mafundi wenzake.
Mm.
Leo nimependeza kwa mikono yao.
Amen. Amen.
Najua kwenye ufundi cherehani ni kazi ambayo imedharaulika sana, lakini mahali nilipo ni kazi ambayo bado inathaminiwa sana.
Mm.